Na iweze kuja na mkakati wa dharura wa makusudi wa kupunguza ugumu wa maisha ili Watanzania waweze kumudu milo miwili, marake mitatu walishaga sahau siku nyingi, angalau wamudu hiyo miwili basi. Kwa hiyo hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili tulishawaeleza na mimi narudia tu ili iweze kuwa kwenye kumbukumbu zenu na kumbukumbu za Watanzania, na ndio sababu tunamuita kila mtu aje. Na mimi kwenye hili niwapongeze Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania ni taasisi ambayo imejibainisha ni sauti ya Watanzania kweli. Tumekuwa nao Dar es Salaam kwenye maandamano, tunao sasa leo hapa kwenye press hii, na tutakuwa nao kesho kwenye maandamano, na tutakuwa nao kwenye mkutano wa hadhara. Niwapongeze sana Sauti ya Watanzania, niwaambie Dokta, hongereni sana kwa niaba ya wenzenu wote, hongereni sana, kwa sababu tunataka jamii ya Watanzania inayounganika katika mambo ya msingi. Na mimi ajenda ya pili nimesema, ajenda ya pili tunataka serikali iwasikilize Watanzania kwenye miswada mitatu ambayo walipeleka bungeni, walishamaliza bungeni bila kusikiliza maoni ya Watanzania, sasa iko mezani kwa rais. Mtu atauliza, na juzi mliuliza, kama wabunge wameshamaliza, sasa mnaweza kufanya nini? Rais akitaka kusikiliza maoni ya Watanzania, anachoweza kufanya ni kuacha kusaini miswada ile ili iwe sheria. Anaacha kusaini. Mmoja asubuhi nilikuwa nahojiana naye akaniambia, sasa akiacha kusaini si maana yake mnarudi kwenye sheria za zamani, nyie mnaona ipi bora kati ya zamani na sasa? Nikasema akiacha kusaini anatakiwa airejeshe kwa Watanzania ili tupate maoni ya Watanzania, tukubaliane iandikwe upya. Wakiamua kuacha kusaini na wakaacha kuirejesha ili tuandike upya, kitakuwa ni kiburi cha kawaida tu. Kitakuwa ni kiburi cha kawaida, kwa sababu hawezi kuacha kusaini halafu akaacha kuwa na sheria sasa akaamua tunarudi kwenye sheria za zamani. Akiacha kusaini, maana yake atakuwa amesikiliza maoni ya Watanzania, atatakiwa arejeshe iandikwe upya kwa kuzingatia maoni ya Watanzania. Hicho ndicho ambacho tunakisema. Na wakisaini, maana yake atakuwa ameamua kupuuza maoni ya Watanzania. Huo ndio ukweli. Maana lazima tuwaambie. Na sasa mtu atasema sasa mtafanyaje? Huwa mimi nawaambia, na juzi mwenyekiti alisema tutaendelea kupambana, lakini tutavuka mto tukifika darajani. Hatuwezi kwanza kuvuka mto hapa. Sisi tunawaambia wasisaini. Sisi tunawaambia waje na mkakati wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha. Kama hawakufanya, tunaruka daraja, tunavuka mto tukifika darajani. Iko namna hiyo. Kwa hiyo hizo ni ajenda. Ajenda zetu ni mbili, zinajulikana na ziko hivyo. Sasa kitu ambacho nadhani ni cha msingi sana, mimi nitoe wito kwa Watanzania. Cha kwanza, maandamano haya CHADEMA tumeamua tuyaandae kwa niaba ya Watanzania wote wanayeteseka. Maandamano haya hayalengi kuwa maandamano ya CHADEMA peke yake. Maandamano haya ni ya kila Mtanzania mpenda haki na anayeumia. Tunawaalika taasisi zote waje tuungane. Watanzania wote bila kujali vyama vyao waje tuungane. Vyama vya siasa vyote waje tuungane, kwa sababu vyama vya siasa ni taasisi ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kusemea umma. Umma ukiwa kwenye shida unahitaji vyama waweze kuwasemea, wanahitaji taasisi za kuwasemea. Vyama vya siasa, viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, niwaambie, tunaweza kama vyama Tukawa tunatofautiana itikadi, tunatofautiana sera, tunatofautiana ilani za uchaguzi na namna ya kuendea mambo. Vyama vya siasa kwa maoni yangu ni sawasawa na timu za mpira zilizo ligi kuu. Ni sawasawa na timu za mpira ambazo ziko ligi kuu, lengo lao ni kuchukua kombe wakati wa mashindano. Swala la uwanja ni swala la timu zote. Haiwezekani sisi tuko kwenye uwanja tunasema tupande nyasi, kuna mwingine anasema tupande miba. Haiwezekani. Kwa ningetegemea vyama vya siasa tusimame pamoja, tuwasemee Watanzania kuhusu serikali kupunguza ugumu na gharama za maisha, na waje tushirikiane hapa. Lakini vyama vya siasa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayo tume huru, huru kweli, tunazo sheria bora za uchaguzi na tuna sheria nzuri zinazosimamia vyama vya siasa ili kujenga demokrasia. Huo ni wajibu wetu. Hauwezi kuondoshwa kwamba kwa sababu kuna chama kinaamini hivi na hiki kinaamini hivi. Tunaamini tunavyoamini, lakini haya mambo ni yetu wote. Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania, wito wangu kwa taasisi mbalimbali, wito wangu kwa vyama vya siasa ni kwamba kazi hii ni ya kwetu wote, waje tuifanye. Kesho tunafanya maandamano ya amani hapa Mwanza. Tunaanzia hizo njia tatu nilizosema. Tukimaliza kesho tarehe 15 tunakwenda Mbeya tarehe 20 Mbeya. Tukimaliza Mbeya tarehe 27 Arusha. Karibuni wote na niwashukuru sana kusikiliza. Sasa na tumekubaliana kwamba kutakuwa na wazungumzaji kadhaa baada ya hapo. Kwa hiyo niliambiwa baada ya pale atafuata Wakili Mwabukusi. Kamanda, karibu sana. Na baadaye tutajibu maswali yenu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota.